Kwamba ile kitu ambacho ni ada katika maisha yetu ya kila siku, Muislamu anaweza kuwa akakigeuza akakifanya kuwa ni ibada. Na baada ya hapo pia kwa muktasari, ile kitu ambayo ni ada katika nchi ama katika mji, Muislamu kama Muislamu akakifuatiliza kile kitu, akakifata, akashikamana nacho, atakuwa amejifananisha na wale ambao sio Waislamu, atakuwa amejifananisha na wale ambao ni washirikina ama Mayahudi. Tutapata tafsiri, tutapata upambanuzi kunako hutuba hii insha Allah. Sunanul ibadat au amalul ibadat, yale matendo ya kiibada ama zile mienendo ya kiibada ni zile ambazo Allah amezitilia sheria katika Uislamu na Mtume akaja akazitilia sheria katika Uislamu, zikawa haya ni matendo ambayo ni haswa, bimaana yanatambulika kwamba hii ama haya ni matendo ambayo ni kwamba Allah ameyatilia sheria katika Uislamu na Mtume akaleta katika vitendo vyake vya hadithi, ikiwa ni fiilia, ikiwa ni vile vitendo vya zile ule mwenendo wa Mtume wa kimatendo, au kaulia, au ni ile ya kutamka, au takririya, Mtume pia akaleta katika sheria. Kama kwa mfano tukishika mfano kwamba zile ibada ama zile amali ama ile mienendo ya kiibada ambayo tayari imetiliwa katika sheria ya Uislamu. Kwa mfano, kabla mtu au Muislamu lazima kwanza itamke shahada, na shahada imepeleka kalima ya la ilaha illa Allah, ya ayuha nnasu qulu la ilaha illa Allah tuflihun, enyi watu semeni la ilaha illa Allah mtapata kufaulu. Ilikuwa ni kauli ya Mtume na maswahaba kuambia wale washirikina na makafiri huko Maka, bimaana wakitamka shahada, bimaana la ilaha illa Allah, watapata kufaulu katika maisha yao hapa duniani na yale maisha ya huko akhera. Ikawa ndio kauli akipita tu mbele yao kunaambia ya ayuha nasu, enyi watu semeni la ilaha illa Allah mtapata kufaulu. Ikawa ndio kauli ya Mtume na maswahaba kama dawa kwa wale ambao bado hawajamuamini Allah subhanahu wa ta'ala, wakingaliki wanapambana ama wanashikamana na zile ibada za kiupotovu na masanamu na zinginezo. Kwa sasa ukitaka kwanza, hii ni ibada ambayo imetiliwa sheria katika Uislamu. Shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qa'imatun bil qist la ilaha illa huwa al azizul hakim. Bimaana hii kalima tayari imetiliwa katika sheria, kwa maana ni katika pia chanzo cha mtu kuweza kuingia katika Uislamu. Funguo za Uislamu ni kalima la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Hii ni miftah, tayari ni funguo za kuingia katika Uislamu. Tayari hili limetiliwa sheria katika Uislamu. Jambo lingine pia mfano wake kama swala, wa aqimu salata wa atu zakah warka'u ma'a raki'in wa aqimi salata lidhikri, kwamba simamisheni swala na mtoe zaka na muwe ni wenye kuinama pamoja na wale wanaoinama, bi maana wanaorukuu. Nasimamisha swala pamoja na ukumbuke kunitaja mimi Allah. Tayari hizi zimetiliwa sheria katika Uislamu. Vile vile zaka imetiliwa sheria katika Uislamu. Innama sadaqatu lilfuqarai walmasakin wa fi riqab walamilina alaiha. Hizi zote kwamba tayari zimetiliwa katika sheria kwamba innama sadaqatu lilfuqarai walmasakina, kwamba hakika ile sadaka ile zaka ya zakatul mal imetiliwa kwa watu maalum ambao ni sampuli 8: mafukara, masikini na wale wenye kuzisimamia wakati wa kuzikusanya wana fungu lao. Tayari hii ni katika zile amalu alibadati au ni katika zile sunanu alibadati, tayari zimetiliwa sheria katika Uislamu. Hakuna vile mtu anaweza kaziruka hizi ama kasema hapana, hizi mimi nina khiari ya kuzifuata. Tayari ni sheria, lazima uswali, lazima ufunge, lazima ufanyeje, lazima utoe zaka kwa yule ambaye anaweza kutoa zaka. Vile vile somo, ya ayyuha alladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Tayari mtashatiliwa sheria katika Uislamu, hakuna nafasi ya kuiruka hii, ni jambo la kisheria. Na vile vile alhajj, wa atimu alhajja wal umrata lillah, Na kamilisheni ama timizeni haji na umra kwa ajili yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hizi zote ni sunanu al-ibadat, ni amalu al-ibadat, ni zile yale matendo ya kiibada ama ni ile mienendo ya kiibada tayari imetiliwa sheria katika Uislamu. Tutapata sasa sampuli nyingine kwamba as-sunanu al-adat ama amalu al-adat au al-adiya, kwamba yale matendo ya kiada ama ile mienendo ya kiada ambayo tayari yanatuzunguka katika maisha yetu ya kila siku, na haya pia ni mambo ya kidharura ya kilazima, lazima mwanadamu ayapitie na ayafanye. Kwa mfano, unapoingia nyumbani na kutoka, kila mtu lazima aingie katika mahali ambapo anapoishi, ataingia na atatoka. Iwe ni boma yako binafsi, iwe ni boma ambayo umechukua kwa sababu ni ya renti, lazima utafanya kitendo cha kuingia na kutoka. Hichi kitendo ni katika amali al-adat, ni katika yale matendo ya kiada ya kimazoea ambayo ni kila siku tunayatembelea katika maisha yetu. Na vile vile unapoingia chooni na kutoka ni jambo la kiada la kikawaida kwa kila mtu, kwa Muislamu na sio kwa Muislamu. Na vile vile jambo la kula au kunywa vile vile ni katika jambo la kiada, jambo la kimazoea katika maisha yetu. Vile vile jambo la kukoga ni katika jambo la kiada. Haya yote ni katika amalu aladati au ni katika sunanu aladati, katika yale matendo na mienendo ya kiada ambayo yametuzunguka katika maisha yetu ya kila siku, na kuna budi lazima tunayafanya usiku na mchana. Sasa ni vipi tendo la kiada ambalo ni tendo la kimazoea ambalo imetuzunguka katika maisha yetu ya kila siku unaweza ukalifanya kuwa ni ibada? Kula si kawaida kwa kila mtu. Sasa hapo ukitaka hii ada ya kula kwa Muislamu na sio kuwa Muislamu ulifanye kuwa ni ibada, utafata mwendo wa Mtume katika kula. Mtume alimuona Umar ibn Salama akila pasina kuwa na utaratibu ule wa kula, pasina kuwa na nidhamu ile ya kula, akamwambia ya ghulamu samillaha wa kul biyaminika wa kul mimma yalika. Ewe kijana, Umar bin Salama, maneno ya Mtume kumwambia yule kijana ambaye ni Umar bin Salama, ewe kijana, kabla ya kula kwanza utaratibu wake, samillah, mtaje Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Mtume sasa anamwelekeza Umar bin Salama, anamtoa katika kile kitendo cha ada ambacho ni cha kila mtu mmoja wetu lazima anakitenda katika maisha yake ya kila siku, anamuingiza katika kitendo cha ibada. Ile ada inageuka kuwa ni ibada. Kwa utaratibu huyu, ukianza na bismillah katika chakula chako, umeingiza ibada katika ada. Na pia unapokula mbele yako panapokuelekea, umeingiza kitendo cha sunna ama cha ibada katika ada. Na baada ya kuwa sasa umemaliza kula, kumshukuru Allah, alhamdulillahi alladhi at'amani hadha at'ama wa razaqani min ghairi hawlin minni wala quwwa ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Ukimaliza kula chakula chako ukamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa maneno haya, unasamehewa madhambi yako yaliyotangulia. Bimaana sasa kile kitendo cha ada chakula umeingiza ndani yake ibada, ikawa ile ada imegeuka kuwa ni ibada. Sampuli kama hii. Mfano mwingine, unapoingia nyumbani, si ada ya kila mmoja wetu ama na kutoka. Unapoingia kwa dua, bismillahi walajina wa bismillahi kharajina wa ila rabbina tawakkalna, tayari umeingiza ibada katika ada. Na unapotoka vile vile, bismillahi tawakkaltu ala Allahi la haula wala quwwata illa billah, umeingiza ibada katika ada. Na vile vile unapokwenda chooni, ni kitendo cha ada cha kawaida kwa kila mmoja wetu, ukasema bismillah Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith, umeingiza kitendo cha ibada katika ada. Na unapotoka vile vile ghufranaka, unapotoka pia ukasema kwamba alhamdulillahi alladhi adhhaba anni al-adha wa afani, baada ya kuwa umekidhi haja zako huko chooni na kutoka, kile kitendo cha ada umeingiza ndani yake ibada, ikawa ile ada imegeuka kuwa ni ibada. Sampuli kama hii. Na vile vile mfano wa huyu pia, unapokwenda kukoga, kila mtu anakoga, muumini, asiyokuwa muumini, mpenzi wa Allah na adui wa Mungu, mshiriki, mchawi, kila mtu anafanya kitendo cha kuoga katika ile kujiweka usafi. Sasa ule utaratibu ambao umewekwa katika kuoga, Haswa haswa katika kujitoharisha na janaba, kuna zile suna Mtume ameziweka. Wewe kama Muislamu ukazifatiliza zile suna, ukaanza kwanza kuchukua ghuslu, kuchukua kwanza udhu kabla ya kukoga mwili mzima, ukatawadha kwanza ule udhu wa sala, na baada hapo ukaosha kichwa chako, na baada hapo ukaosha saidi ya kulia yote, na baada hapo saidi ya kushoto yote. Umeingiza ibada katika ada. Kile kitendo cha kukoga ni ada ya kila mmoja wetu. Kwa kuwa sasa umefuata utaratibu wa suna na mafunzo ya Mtume, tayari ile ada imegeuka kuwa ni ibada wakati huo, na hii inakuwa ni takaruban ila Allah, ni kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo unafanya hivi, ama katika kujiweka twaa, kufanya twaa ya Allah katika kile kitendo, ukachukua ile ibada kuingiza katika ada, ile ada ikawa kuwa ikageuka kuwa ni ibada, ukapata thawabu ndani yake. Hiyo nitakuwa naambia kwamba mtu asiyokuwa Muislamu akikoga anapata ujira, apate ujira eti kwa sababu tena anafanya usafi, apate ujira. Muislamu kujitoharisha na tohara ni jambo la wajibu, la lazima. Kwa kuwa sasa ni lazima, na kuna ile misingi na sheria Mtume katuwekea katika kukoga kama vile nilivyoeleza hapa, basi unapata ujira zaidi. Kwanza jambo la wajibu, pili jambo la kisuna umefuatiliza, ikawa ile ada imeingiliana na wajibu na kitendo cha suna ndani yake, ikawa ada kuwa imegeuka kuwa ni ibada. Hizi zote, hata wakati wa kunywa maji vile vile, unapoanza kwa jina la Allah, bismillah, ukanywa maji yako, ukapiga pafu la kwanza, ukastopisha. Na katika vile kunywa maji, adabu za kunywa maji, kwanza unakunywa mara moja, kwanza unapumua. Ni makosa kupumua ndani ya glasi au ndani ya kikombe, kwa sababu unaingiza bakteria. Ile hewa chafu mwanadamu anayopumua anaitoa kutoka katika mwili yake, inakuwa tayari imefanya harakati kule katika mwili, imefanya kazi ndani ya mwili. Sasa unapoipumulia ndani ya chakula ama ndani ya kikombe ama glass, unaingiza bakteria. Mtume akakataza, unapokunywa maji usipumulie ndani yake. Sasa unapofanya ile nafasi ya kwanza, unapopumua ile kupumua mara kwanza wakati kunywa maji, ukasema alhamdulillah. Pia kupumua nafasi ya pili tena ukanywa tena bismillah tena ukasema alhamdulillah, ukamalizia paka nafasi tatu, paka mara tatu. Ilikuwa ni sunna ya Mtume. Anasema bismillah, anakunywa kidogo, anapumzika, anapumua, anasema alhamdulillah, anakunywa tena bismillah kidogo tena mara pili alhamdulillah, mara tatu tena bismillah, anamalizia anasema alhamdulillah. Hili jambo ni jambo la kiada kwa kila mmoja wetu, kwa Muislamu na sio kwa Muislamu. Wakati huyo sasa, ukifuata taratibu huyu, umeingiza ibada ndani ya ada, ile ada ikawa kuwa imegeuka kuwa ni ibada. Hii ndiyo tofauti kati ya mienendo ya kiada na mienendo ya kiibada, ama matendo ya kiibada na matendo ya kiada. Swali la kujiuliza, je, Muislamu kufuata mambo ya kiada, kwa mfano katika mji wake, hasa hasa katika bara la Afrika, tumezoea kwamba mavazi ya watu wa Afrika, bara la Afrika, sio kanzu kama hivi tunavyovaa. Hizi ni ada za Waarabu. Hata Mtume aliwapata Waarabu wakivaa kanzu na vilemba. Kwa kuwa sasa ni ada ya huko Uarabuni, na yeye akavaa kanzu na vilemba. Usiniambie kwamba kuvaa kanzu eti ni sunna ya kisheria, kwa sababu Mtume aliwapata wale washirikina wa pale Maka, makafiri wa pale Maka wakivaa mavazi ya kanzu na vilemba, ikawa na hakuna budi kwa Mtume pia na yeye afate mwenendo kama huyo huyo, ada za mila zake, naye akavaa kanzu na vilemba. Ndio maana wakati mwingine mtu anasema sasa, Sheikh, sasa kuvaa kanzu ni sunna ama ni vipi? Kuvaa kanzu ni ada ya Waarabu, Sheikh. Sasa kwa hapa kwetu kuvaa trouser pamoja na t-shirt ama shati ni katika tuseme ada za Waafrika. Sasa Muislamu kuonekana amevaa trouser ama amevaa t-shirt ama amevaa shati, hajawa kama amejifananisha na wale wasiokuwa Waislamu. Eti lazima Muislamu aonekane amevaa kanzu na kofia, inaonekana kwamba sasa ndo sasa yeye sasa amefanya jambo ambalo ni la kisheria. Lakini nasema kwamba mavazi ya kanzu na kofia ni katika mandhari ya Kiislamu, ama ni katika vitu ambavyo vinamstiri Muislamu vizuri katika ibada yake. Ukivaa kanzu namna hii unastirika vizuri katika ibada yako. Sasa katika ada za Kiafrika kuvaa matroza pamoja na matshirt, na Muislamu pia akapata hiyo ada Ama hiyo desturi katika bara lake la Afrika, akavaa trouser pamoja na t-shirt, ina maana kwamba amefuata mwenendo wasiokuwa Waislamu, amefuata mwenendo wa Mayahudi, amefuata mwenendo wa washirikina. Hapana, ni ada katika nchi yake, ama hili jambo ni ada katika bara lake, hakuna budi afanye hivyo, avae kama vile Mtume alivyopata Waarabu wanavaa vilemba Arafati pamoja na kanzu, na pia akafanya hivyo hivyo, akanavaa kanzu vile vile na Arafati, kwa kuwa ni ada ya Waarabu. Lakini sasa ikiwa kama ada haihalifu sheria, itakuwa kuna ubaya kwa Muislamu kufanya kitendo cha ada cha kawaida ama cha mila, kama kihalifu sheria. Kama kinahalifu sheria, itakuwa ni madhambi na makosa kwa Muislamu kufuata kile kitendo cha ada cha kawaida katika nchi yake cha desturi. Kwa mfano, uwapate wakina dada wanavaa vile vinguo vifupi vifupi kiasi ambacho mapaja yao, miguu yao yote inaonekana iko dhahiri. Aje dada wa Kiislamu ama mama wa Kiislamu pia afate mwenendo huyo, kwa sababu mwenendo tayari ni mwenendo wa watu wa Kiafrika, wanawake hasa haswa kuvaa manguo mafupi mafupi. Sasa aje dada wa Kiislamu, mama wa Kiislamu avae kama wao, utasema hapana, hii ada inakhalifu sheria. Hii kwa kosa hii ada, kwa sababu hii ada inakhalifu sheria. Kwa hiyo kwa Muislamu haifai dada wa Kiislamu ama wa Kiislamu kuvaa nguo fupi, na kama itakuwa ni nguo ndefu imestiri mwili mzima, hakuna shida kwa dada wa Kiislamu kuvaa kama vile ada ya katika nchi yake ama katika ada ya katika bara lake la Afrika. Kwa kuwa sasa imehalifu sheria, tunasema hapana, hujavaa, nenda ukajistiri vizuri. Atavaa nini? Atavaa majilbab, atavaa nguo yake ndefu ya kumstiri mwili mzima. Kwa sababu gani? Hii ada inakhalifu sheria. Kwa wakati huo sasa itakuwa ada ikubaliki kwa sababu inakhalifu sheria. Kama ada inakubaliana na sheria, hakuna shida kwa Muislamu kuifuata ile ada katika bara lake ama katika nchi yake. Kwa msemo Mtume kwamba man tashabbaha biqaumi fahuwa minhu, atakayejifananisha na kikundi na watu ni katika wao. Sasa utaambia kwamba Muislamu kuvaa trouser na t-shirt amegeuka kuwa na yeye ni Myahudi ama ni mshirikina ama ni kafiri? Hapana, ni ada za Kiafrika. Madamu trouser imemstiri vizuri, akivaa yuko sawa katika ibada yake, hakuna tatizo. Kilichotakikana hapa ni mtu kujistiri vizuri, kujiweka vizuri katika kujistiri katika mavazi. Lakini sasa tunasema sasa hiyo ada hiyo ya kuvaa trouser, madamu imekwenda ikawa ni isbali, ikawa ni nguo ndefu ya kuburuza, kwambia hapana, hii ada yako inakhalifu sheria. Sheria ipi? Mtume alikuwa anavaa nisfu saq, nguo ambayo iko katikati na mguu, sio kuburuza. Na hili ni onyo kali kwa Mtume kuvaa isbali. Kwa kuwa sasa umevaa nguo, umevaa mavazi ya ada katika nchi yako ama katika bara lako ni ada. Kwa kuwa sasa imekwenda ikawa ni isbali ikaburuza chini, tunasema hapana, ada hii imevuka mipaka ya sheria. Muislamu kama mwanamume lazima avae nguo ambayo iko juu ya kongo mbili za miguu, ama iwe katikati ya mguu, iwe nisfu saq. Hapo umepatia kitendo cha sheria. Ni ile ada sasa iangaliwe pia, kwa kutekeleza ile ada pia iangalie kwamba inavuka mipaka ya sheria ama haivuki mipaka ya sheria. Ikiwa kama inavuka mipaka ya sheria, tayari hiyo ada ni kwamba haikubaliki, haiswi kwa Muislamu kufanya kitendo cha ada. Kwa sasa matendo ya kiada na matendo ya kiibada lazima watu watofautishe, ama zile suna, ile mienendo ya kiada na mienendo ya kiibada lazima watu watofautishe, ili katika hali ya kujua katika mazingira yaliyokuwa sawa sawa. Hii ndiyo tofauti kati ya sunanu alibadati au amalu alibadati, matendo na mienendo ya kiibada, na sunanu aladati, amalu aladati, matendo na mienendo ya kiada. Lazima watu watofautishe. Hivi ndivyo watu watakikana kufanya, wachunge zile ada zinavuka sheria, mipaka sheria, ama zivuki mipaka sheria, fanya. Ikivuka hapana, lazima ujiweke mbali na zile ada na ile pia na zile mila ambazo ziko katika nchi zetu. Lazima ujiweke mbali na hizo ambazo zitakuja kunani hii kuvuka ile mipaka ya sheria. Kwa kuwa sasa haya ndiyo tofauti ya hizo, lazima watu watofautishe.
Kwa kumalizia hotuba yetu, tunapenda kuwa nasihi na kuwashauri haswa haswa vile kuanzisha darasa zetu za kina mama kila mwezi katika hali ya kufuata usia wa Mtume, istausu binisai khaira, wahusieni wanawake khairi. Jamani, mwanamke ni mtu ambaye anahitaji nasaha kweli kweli, kutokana na yale madhaifu yake katika dini yake, katika kuishi kwake, atakikana apehusiwa mara kwa mara. Istausu binisai khaira, Mtume anawahusia wakina baba wanamume kwamba wakithirisha kwa wingi kuwahusia wakina mama kheri, kwa sababu wameumbwa kutokana na upande uliopinda. Na katika hapa sasa, ukitaka kusema eti unyoroshe sawasawa, utakuja kuvunja. Ndio ukitumia mabavu katika kunyorosha ule upande ule ubavu uliopinda, ukataka kuweka sawasawa kwa nguvu, utakuja kuvunja. Ndio maana sasa tunapenda kuwashauri kwamba wazee wawe wanawapa ruhusa mabibi zao waje katika darsa za kina mama, utakuwa ni masulia siku ya Kiyama. Anasema Amru bin Qais rahimahullah, hakika ya mwanamke atakuja kugombezana na mume wake siku ya Kiyama, atamwambia ya Allah, alikuwa anifundishi dini wala alikuwa hanipi adabu, alikuwa akinijia na mkate wa sokoni. Yani ilikuwa ni katika hali ya baba kila siku akitoka katika shughuli zake katika shughuli zake za kila siku, akiingia nyumbani anakuja na ration, anamletea mama na watoto. Ikawa ndio ada ya baba huyu. Lakini akasema mambo mawili ya msingi: kumfundisha dini na kumpa adabu. Haya mambo mawili yatakuwa ni sababu ya watu kuojua siku ya Kiyama: adabu na dini. Dini kwa mke, dini kwa watoto, adabu kwa mke, adabu kwa watoto. Ikosekana, jiandae kujibu mashtaka. Mama atasimama na wewe siku ya Kiyama kukudai haki hizi mbili, dini na adabu ama akhlaq. Ni jambo la kuchunga sana. Kwa sababu hiyo sasa, wahimizeni pia waje katika vikao vya kheri. Wakisikia watapata, wataelimika, wakifanyia kazi inakuwa ni bora zaidi. Kun aliman, anasema sahaba Abu Darda, kuwa mjuzi mwanachuoni au mutaalima, au kuwa mwenye kujifunza elimu, au mustamia, au kuwa mwenye kusikiza. Wala takun rabia fatahlik, na si mtu waine ukaja ukangamia. Maana wewe si mwenye kusikiza madarsa, wewe si mwenye kujifunza, wewe si mwanachuoni, uko wapi sasa? Uko katika ujinga na upotevu. Ukiwa mtu wa nne utaangamia, utapotea, kwa mujibu wa kauli za sahaba. Istausu binisai khaira, wasieni wanawake khairi kwa wingi. Ni katika hali ile tukaweka madarsa angalau siku moja tu kwa mwezi, ili huenda likawafaa, huenda likawabadilisha, huenda likaweka katika dini yao wakawa vizuri katika dini yao. Usilidharau kana kwamba siku moja tu kwa mwezi, faida iko wapi ama natija iko wapi? Wapeni ruhusa, wahimizeni wakuja katika madarsa. Hii pia itakuwa ni hoja kwako siku ya Kiyama, kwamba angalau kama wewe hauna elimu ya kumfundisha mke wako ama watoto, basi watafutie mwalimu vile vile, wapeleke madrasa, itakuwa ni hoja kwako. Na yule mke ambaye pengine yuko na elimu kuliko bwana wake, pia naye pia amfunze. Wakati mwingine mama anakuwa ni alima, ni mjuzi kuliko mume mambo ya dini, katika mambo ya dini. Sasa itakuwa sasa wakati huo sasa itakuwa ni wajibu wa mama kumpa elimu bwana wake, kumfunza mume wake pale nyumbani, kumpa elimu hiyo. Madamu yende aonekana kwamba ndio mjuzi kuliko baba, itakuwa sasa ni wajibu kwa mama kumfunza mume wake, kumpa elimu ya dini. Upande mwingine si kwamba tu kuna baba tu ndio wajibu wake tu, hapana. Na kwa mama pia, kama mama una elimu kuliko baba, kuliko mzee, mfunze, mpe elimu hapo nyumbani, weka darasa. Hiyo pia itakuwa ni hoja kwako. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ibadallah, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad.
Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana ighfir lana warhamna wa'afina wahdina warzuqna rizqan halalan tayyiba wa barik lana fihi. Rabbana zidna wala tanqusna, Rabbana zidna wala tanqusna birahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimis salah.